Kwa hiyo siku ya leo Simba wanacheza, wanasema sio mzalendo. Narudia tena, mimi ni mkubwa kuliko Simba na ni mkubwa kuliko Yanga. Mimi ndiye Mungu wa Simba na Yanga.
Yanga jana walipoteana pale uwanja huko Algeria.
Jana nimetabiri juu ya Yanga watafungwa, wamenitukana wakanizomea, lakini majibu mimi ni mshindi. Haji Manara kwenye ndoa hataweza kupata utulivu. Nilimwambia hata sadaka. Haji Manara hataweza kupata utulivu kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Na mwanamke yule anayetendi naye, huyu ndiye atakayemuumiza kuliko unavyofikiria.
Atamuumiza kuliko.
Mimi si nabii. Nimeshaga mwambia hata sadaka kwanza nimfungulie milango.
Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mchungaji Mashimo, mchungaji ambaye amekuwa akitabiri mambo mengi sana kuhusiana na klabu ya Young Africans na mpira wa Tanzania, lakini watu wengi sana wamekuwa hawamuelewi kile ambacho huwa anakizungumza.
Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 11 2023. Tarehe 5 kuna mechi ya Simba na Yanga, na mimi ndiye mmiliki wa kuamua nani ashinde nani asishinde. Mimi nasemaje? Mimi ndiye mwenye ufunguo huo. Watu wa Simba, tuandae wimbo wa parapanda. Amen. Tuanze kuweka matanga. Wana Simba, muanze kuomboleza. Parapanda Italia, parapanda. Tarehe 5 Simba akizikwa. Huo wimbo muanze kuimba, na mimi nikisema hakuna kufuta.
Labda leo hii anaweza labda akaelezea namna gani ambavyo watu huaga hawaelewi, lakini yeye akizungumzaga vitu huwa vinakuwa. Unaweza kuwa ni shuhuda. Matokeo mengi sana ya vilabu mbalimbali vya nchi hii alishawahi kutabiri na mambo yakawa vile ambavyo ilivyokuwa, lakini bado kuna baadhi ya watu wamekuwa hawaelewi.
Yanga wako Algeria, wameenda huko, lakini wameenda wajaniaga, wameenda kwa akili zao na kwa macho yao, na hata nilipowapa ushindi ya kuifunga Simba magoli 5 hawakunishukuru, ila mashabiki walinishukuru, lakini viongozi hawakunishukuru. Kwa sababu hiyo sasa Yanga huko Algeria watapakuliwa namna hii, afuataliwa. Watapakuliwa alafu wataliwa Algeria, watapakuliwa alafu wataliwa.
Mchungaji, kwa mambo vipi?
Safi bwana, habari ya kwako?
Bwana kwema mchungaji.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 10 na ngapi? Unasema 25. 25.
Leo
Hiyo siku ya leo Simba wanacheza, wanasema sio mzalendo. Narudia tena, mimi ni mkubwa kuliko Simba na ni mkubwa kuliko Yanga. Mimi ndiye Mungu wa Simba na Yanga, na ndio maana nawahimiza walete sadaka kwangu. Kwa Simba wakiniona leo tarehe 25 kabla ya mechi na sadaka zao, nitawapa ushindi, nitawapa furaha. Lakini Simba wasiponitafuta viongozi wao wakaja na sadaka zao, leo itakuwa hivi kama Yanga walivyofungwa, kama walivyofungwa Yanga na wao watafungwa vivyo. Unajua Yanga anafungwa mara mbili.
Leo mtani leo Simba atoki.
Simba leo ana magoli mawili ya kushinda. Magoli mangapi?
Mawili.
Ana magoli mawili ya kushinda endapo, na la nyongeza, endapo wataniona kabla mechi. Wakiniona kabla mechi, wana magoli mawili ya kushinda pamoja na nini? Pamoja na nyongeza. Yaani Yanga magoli waliofungwa kule ndio Simba atawafunga huku, kama Simba viongozi wao wakiniona mapema. Lakini Yanga naivua kwa sababu imefungwa Algeria, na itafungwa kwa Mkapa wakifanya marudiano. Kwa neno langu, kwa neno langu watafungwa huku tena.
Yanga jana walipoteana pale uwanja huko Algeria.
Jana nimetabiri juu ya Yanga watafungwa, wamenitukana wakanizomea, lakini majibu mimi ni mshindi.
Kwa hiyo leo Simba iko uwanjani tarehe 25 ya mwezi wa 11 2020 ngapi na 23. Sasa hivi ni saa 2 asubuhi na dakika 2. Wasiponiona viongozi wa Simba watagongwa kwenye mshono niliokuwa nimewatabiria kuwafunga. Wakiniona mapema viongozi wa Simba, ushindi ni wa kwao, kuna goli 2 mnashinda.
Lakini Simba ushindi unauona.
Eh?
Simba ushindi unauona.
Ushindi uko wazi wazi.
Ushindi uko wazi wazi.
Ushindi wa Simba uko wazi wazi, lakini wanione.
Wakuone.
Wanione
Jana Young Africans walipoteana na kile ambacho walikizungumza. Kwa nini watu wamekuwa hawaamini kile ambacho wanakisema?
kwa sababu ya ujinga wao. Yanga anafungwa kwa ujinga wao, Simba anafungwa kwa ujinga wao. Wasipoona thamani yangu, waende kwa waganga wote, kwa mapepo yote, kwa majini yote. Mimi ndiye Mungu wa Simba na Yanga.
Wanasema kwamba sababu za kimpira ndio zinasababisha Young Africans amepoteza dhidi ya CR Belouizdad. Mambo ya kiufundi ufundi.
Hakuna cha ufundi. Narudia, kama ningekuwa sitabiri wangesema ni ufundi. Sio ufundi, ni ujinga wa kudharau neno la Mungu linalotoka kinywani mwa mchungaji wa taifa. Sasa leo Simba wajione mapema, waandae sadaka nzuri. Viongozi wa Simba, sio mashabiki. Viongozi wa Simba walete hela, walete sadaka, ni wabariki
Ushindi na ASEC upo.
tena, watashinda mapema sana ya.
Mapema tu. Mchungaji, kumekuwa na kasumba moja wa vilabu hivi vya Simba na Yanga. Kwa nini huwa hawakuoni kabla ya mechi?
Sasa sikiliza, wakati ligi hii inaanza za ndani, niliwaambia kabla hajaanza, niliwaambia Simba kwamba Simba ninawapa makombe ya mwaka 2023 na 24 kwenye ligi inayoanza. Alama ya kujua mtachukua makombe yote, mtachukua ngao ya jamii kule Tanga, na Yanga atakuwa mshindi wa tatu ligi inapoanza. Na yote alitimia. Lakini Yanga kwa ujinga wao na Simba kwa ujinga wao hawakunipa nafasi ya kunishukuru. Mmempata tu, hawakunishukuru, hawakuwaza kunishukuru hata siku moja.
Kushukuru baada ya kuwatabiria makubwa.
Pamoja kwa viongozi wanajua Yanga ile tarehe 2 nilitabiri hapa stendi ushindi wa Yanga niliowapa juu ya Simba zile goli 5. Nitabiri tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4, nikataja yale magoli ambao Yanga watashinda. Na mtu wa kwanza kumtumia ilikuwa ni Ally Kamwe.
Kawaambia kama Yanga mnashinda.
Nimemtumia klipu zote kwa sababu ya ujinga wa huyu mwanahabari wa Yanga, hakuweza kupost hata klipu moja. Bado ni upumbavu, bado ni ujinga. Na jana watu hapo kule kwenye mchezo yao, Ally Kamwe nikamtumia mapema klipu hapa
Kamtumia Ally Kamwe kwamba aone leo Yanga mtoki.
mapema, ngoja ngoonyeshe,
Shughuli inaweza ikawa ngumu Algeria.
sikaweza.
Hajaposti. Aliona lakini.
Aliona, si utaona hapa amesoma kabisa. Ali ngoja
Kumbe Ally Kamwe mshikaji wako, mna chat nini?
wakajibu message zangu. Yanga
Unatumia Young Africans bwana. Ushindi leo upo.
huyu hapa nilimtumia jana,
Waoneshe kwenye kamera.
huyu hapa Ally Kamwe na alisoma.
Inaonyesha kwamba alisoma.
Yes, ulifika.
Ujumbe ulifika. Lakini
Na hii hapa nilimtumia saa 9 na dakika 49 PM. Hii hapa Ally Kamwe huyu hapa
Ally Kamwe Shabani.
kwenye WhatsApp yake. Hii hapa.
Lakini hakuweza kukurudia kukwambia mchungaji imekuwaje? Tufanye udambu udambu.
Huyu bwana mdogo anadharau sana.
Kwa sababu tayari yuko juu. Afanye mazingira ili wewe uweze kupata sadaka.
Mimi ndo niko juu kuliko Simba na kuliko Yanga, maana Mungu wangu ni Alfa na Omega. Kwa sababu hawakuelewa, mimi sina hatia kwao.
Sadaka imekuwa changamoto.
Ni upumbavu.
Wanasema sadaka zetu tunawapa yatima, tunawapa wajane, wasiojiweza. Sadaka inatolewa madhabahuni. Yatima, mjane asiyejiweza anapewa msaada. Hakuna andiko hata moja naosema kwamba sadaka wapeni yatima. Kama sadaka zao wanapopewa kwa yatima, waende kwa yatima wape ushindi.
Yanga wanaoga wanatoa misaada sana kwa watoto yatima kila mechi.
Wanasemaga mimi na maneno yao na klipu zao zote nimezungumza nao.
Nigeria walitoa msaada.
Wanasema sadaka zao wanatoa wapi? Kwa yatima. Sadaka apewe yatima, yatima anapewa msaada.
Kwa Yanga amekujibu kwamba sadaka hatuwezi kukupa wewe, tunawapa yatima.
Mara ya kwanza njibu yule mzee Msondo, si Msondo, si nani yule mzee. Kwa ni hivyo. Kwa hiyo mishacha nao. Kwa hiyo bwana,
Hawakuwahi kutumia muamala.
hela ambayo imekutolewa ilitolewa na Ally Kamwe ile siku ya tarehe 30, wakati yatima si Nigeria wakicheza wapi?
Ally Kamwe alitoa.
Hapa. Ndio nikawaachia, nikawaruhusu kuingia nusu finali.
Walitoa shilingi ngapi Ally Kamwe?
Sasa yeye toa sadaka.
Hiyo ni sadaka siri.
Ametoa mbele za watu. Ingia YouTube andika hapo utaona.
Mchungaji, tunataka uliweke hili sawa. Labda kwa kile ambacho mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mpira wa Tanzania. Nini maoni yako sasa? Mdau, maana wanasema wewe ni Young Africans.
Mimi ni shabiki wa Yanga kuzaliwa. Mimi ni shabiki wa Yanga kuzaliwa kabisa, 100%. Ninaposimama kwenye madhabahu, Yanga kule, Simba kule, nasimama kama mtumishi wa Mungu.
Kama mtumishi wa Mungu.
Ndio maana tabiri popote. Na kwa sababu hiyo Simba amemfukuza kocha wao kwa sababu tu wao kushindwa kutoa sadaka.
Hali imekuwa ngumu kwa upande wa Simba. Unafikiri bado mbio za ubingwa ziko? Maka ulitabiri kwamba Simba makombe yote anachukua. Imani yako bado iko pale pale.
Sasa hawajaja kuniona, hawajaja kunishukuru, na Mungu hana mpango na watu wasiokuwa na shukrani. Ina maana kwamba nafasi yangu ya mwisho ndio hii. Wakiniona leo Simba, wakiniona Yanga, nitatangaza matokeo mapya.
Wakikuona mapema.
Mapema. Nitatangaza nini? Matokeo mapya. Kwa mimi niombe mwandishi wa habari, nimemaliza kuhubiri asubuhi hii, sasa nadhani nikapumzike.
Neno la Bwana, neno la Bwana. Hebu wape kidogo neno la Bwana watu ambao asubuhi wameamka wanaenda kuangalia clip hii, wewe ndio akabarikiwa. Neno moja la Bwana.
Niwaambie neno la Bwana. Mashabiki wa mpira,
Washabiki waambie.
mashabiki wengi ni wapumbavu. Sasa nitawaambia nini? Wanaingia uwanjani saa 2 asubuhi, mechi inachezwa saa 1 usiku. Kanisani wanaenda kujisukuma sukuma, misikitini wanaenda kujisukuma sukuma. Na ukitabiri maneno yanaanza. Cha kuambia ni kwamba wapunguze ujinga, wamwamini Mungu, maishani mwao atabadilika.
Neno moja la kwenye Biblia ambalo linaenda kuwapa baraka watu asubuhi ya leo. Ulishahubiri hapa au umewapa watu neno maeneo ya Mbezi. Sasa bado watu ambao wako mtandaoni, anakufikiaje mtu ambaye yupo Kigoma, Kakonko huko?
Naomba niwajibu sasa.
Anaangalia clip hii.
Biblia imesema hivi, mjibu mpumbavu sawa sana upumbavu wake. Mashabiki wa Simba na Yanga baadhi yao kwa wingi wao ni wapumbavu. Wamtafute Mungu wataendelea, wamtafute Mungu watafanikiwa. Wanavyoendelea kunitukana mimi, nyota zao zinakuja juu yangu, vibali vyao vinakuwa juu yangu.
Ndivyo neno linavyosema.
Ndio hivyo.
Ukimtukana mtu kibali bali unazidi kumpeleka mbele zaidi na kibali kinakuwa juu yake.
Ndio maana mimi ni nabii. Mimi ndo nabii. Yes.
Lakini leo Mashimo amekuja na jezi mbili ya Simba na Yanga. Kwa nini?
Mimi ni mchungaji wa taifa, timu zote ni za kwangu.
Wewe ni za kwako.
Yes.
Vipi lakini kwenye hamasa za vilabu hivi viwili unaonaje utendaji kazi wa Ahmed Ally na Ally Kamwe?
Mimi siwezi kusema. Sasa mimi sio shabiki wa mambo hayo. Kwanza elewa, sio mpenzi wa mpira kindakindaki. Sipo. Siwajua hata wachezaji majina yao. Kwa hiyo sielewi namba 1 ni nani, namba 2 ni nani. Mimi ni nabii na tabino yaona yanatokea. Na kwa sababu ya upumbavu walionao wanashindwa kuona nguvu ya Mungu ndani yangu. Ninayozungumzia.
Mchungaji, umalize na hili. Haji Manara mshikaji wako, rafiki yako bwana. Sasa hivi ametrend sana wiki hii kuhusiana na mambo mengi ambayo yanaendelea kati yake yeye na yule bidada Zaylissa. Ndoa imekuwa changamoto kwa ndugu yako. Sasa sijajua kwenye kimungumungu ili mtu aweze kufanikiwa kwenye masuala ya ndoa inakuwaje hapa?
Haji Manara kwenye ndoa hataweza kupata utulivu. Nilimwambia hata sadaka. Haji Manara hataweza kupata utulivu Kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Na mwanamke yule anayetendi naye, huyu ndiye atakayemuumiza kuliko unavyofikiria.
Atamuumiza kuliko
Mimi si nabii. Nimeshaga mwambia alete sadaka kwanza nimfungulie milango.
kashindwa kutoa sadaka.
Asipoleta sadaka Haji Manara hawezi kupata furaha kwenye ndoa. Ni kweli wanawake wengi ni shida. Hata mimi kama mwanaume hayo yashakunikuta. Lakini today lazima ajue Haji Manara mimi ni nabii kwenye nchi hii.
Unaiona ndoa kwa Zaylissa na Haji Manara
Hakuna ndoa hapo. Blaza Haji Manara hakuna ndoa. Lazima aje kwangu na sadaka. Aniambie mchungaji wa taifa, nabii wa ufufuo, na kuja sasa kwako kwa sadaka hii. Tamka neno la baraka juu ya maisha yangu na huduma yangu. Nimeona hapo tangazo la Tigo, si Tigo, si msomaji wa Tigo. Umeelewa?
yala shavu.
Aja shavu hiyo ni kiki tu. My brother ni kiki.
Kwa nini kiko wakati mkataba wameonyesha mkataba na ameingia pale semaji la kampuni?
Brother, kampuni ina mambo mawili. Kwa mfano mimi Tigo nimewekwa mpaka mahakamani. Si mara mbili. Pamoja na shamba lililokula. Basi Mungu ambariki.
Wanasema ndoa karibu ndani zaidi ya ndoa nne.
Kupata haina shida.
Zaidi ya ndoa nne.
Unajua ndoa za Kiislamu kwa 100% sio agizo la Mungu. Lilitokana na mauaji ya wanaume wa sehemu moja inaitwa Badri, ambao walikuwa ni washirikina, ambao Mtume Muhammad hakupendezwa na ushirikina. Wale watu wakauawa kwa mkono wa Mtume na maswahaba wake. Mtume alikwenda na watu 313 wakaenda kuangamiza wanaume wachawi, watu wa Badri. Baada ya kufariki pale, ndipo wanavyuoni wa chuo cha sheria cha Kiislamu ndo akakaa wakapendekeza ndoa ngapi? Wake wanne, ili watu wengine ambao wamezali kufa wapate faraja. Hiyo aya haikuwekwa na Mungu wala Mtume, iliwekwa ni Swati Nisa.
Ndio.
Umeelewa?
Kusikiliza mchungaji.
Swati Nisa ni Qurani ikiwa ni 4:3. Ukisoma utangulizi wake, sio Mungu, sio Mtume Muhammad aliyeruhusu ndoa za watu wake wanne. Na ndio maana wengi wanapata shida sana.
Kwa kwenye ulimwengu wa roho unamuona kama kuna kufungwa, labda kuna mazingira ya kufungwa atakiwa afunguliwe.
Nimeshamaliza. Haji Manara alete sadaka nimbariki, full stop.
Ulimwengu wa roho.
Kama nalingana na mwandishi wa habari, nitakurusha ngumi. Tumefikia mwisho.